Wale wamama wa kule kwenye kile chumba cha nani
Mm.
wakawa wametokea kunipenda, wakang'ang'ana mimi nikae wapi?
Mm.
Mle mle, wale makonde huwa na nguo zao ni blue, ni blue. Nikakaa mle. Kwa kweli nilitokea kupendeza na kunenepa, nikawa napiga stori tu na maaskari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mnatolewa nyinyi nje, mnaenda kulima, kishalima, mnafanya kazi huko mtakazokutana nazo.
Mm. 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 Mm.
Ikifika saa 4 mnarudishwa kwenda kupata uji kwa wanaume wakuwapo maana wanawake walikuwa wanapewa uji kwa sababu ya wale wenye watoto, kuna wajawazito, kuna wale makonde mwao.
Mm. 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 Kwa hiyo mle ndani ya jela kuna watu ambao wanakuwa na watoto mle mle ndani.
Si unakuta kama mimi nimekamatwa na huyu mwanangu, ninapelekwa naye.
Ah, na mwanao. Kwa hiyo mwanao naye anafungwa, ina maana kwamba. Ah.
Ninayefungwa ni mimi, ila mtoto akifikisha miaka 5 uwezo wa kuanza darasa la kwanza, kama kuna ndugu anatakiwa aje amchukue, kama muda wako wa kutoka bado.
Mm. Ah. Ah.
Kama wakiona hivi huyu mtoto anatakiwa kusoma, serikali wenyewe wanajua jinsi ya kufanya kumchukua yule mtoto akaendelee na nini, wewe unaendelea kutumikia.
Na kusoma. Na yule mwenye ujauzito naye?
Au wanaangalia makosa yako yakoje. Je, huwa kuna misamaha aina hii?
Tatu.
Kuna msamaha kuanzia chini, kifungo miaka 3 kushuka chini, kikaa gerezani miaka miezi hii, ukipita msamaha unatoka.
Wa rais? Ah. Mm. Miezi 3.
Kuna msamaha wa watoto, unielewa?
Mm.
Kwa hiyo ile misamaha inaangalia na kosa lako. Je, hili kosa lina uzito gani?
Mm.
Naruhusiwa huyu kutoka? Yaani kulingana na hakimu pale alivyochora, anataka kuchora alivyoandika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wenye mimba kama mimi sasa hivi nimekamatwa hivi, nina mimba nikaenda mle. Kwa hiyo kila mtu, maana nakwambia gerezani ni jalala, nakusanya kila aina ya takataka. Kwa nimeendelea kukaa mle, maisha yakaendelea, nikawa nalima nalima nalima, namaliza, unaongea na mameja hao vizuri, mnacheka, yaani maisha tu, yaani nikafikia mahali nikazoea maisha, kazoea kabisa maisha.
Mhm. Na kuna kitu uliniambia hapo mwanzoni kwamba jela, kwamba hakuna watu ambao wanaofuata dini kama watu wa jela kushinda huku uraiani. Na maana kule wakiwepo kule muda mwingi wanakuwa ni kazi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu
Yaani
hawakutubu makosa yao.
mle ndio maana ukaambiwa hivi, lile vazi linaandikwa magereza urekebishaji.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukiwa mle, yaani mle kuna dini. Eti kile wanachosemaga wanawake sijui wanafanya nini, hapana.
Mm.
Nakumbuka mimi nilienda mle nilifanya utundu, ukorofi.
Mm. Mm.
Yaani mle ukienda kiukorofi utachukia maisha ya mle. Walihamishwa wafungwa selo hii, kajazwa ndoo za maji pale, alafu nikavulishwa nguo.
Moja. Mm. Mm.
Sikilizia, nikaambiwa kulala mle
Kwenye maji.
kwenye maji.
Mm.
Kila anayekuja kuhesabu, si unasikia ile asubuhi saa 11 mnaamshwa, mnatoka kwa kuhesabu.
Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine ukaguzi unaweza ukaja ghafla, umelala tu kashikia ukaguzi unapita, kagua wembe, hela, losheni, yani vitu vilivyo haviruhusiwi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile kuamka saa 11 mnaamshwa kwa hesabu, mnamaliza, kila mtu anaendelea na mambo yake humo humo, kufanya usafi wa selo, kufua, yani kiasi kwamba ni wasafi kweli, wala huwezi kukuta choo vyoo ni kama humo, vyoo vya ndani, ila vile vyoo tu vimepitishiwa, unaona kama hapo mnalala kuanzia hapa hapa, kinapitishwa kiukuta tu kifupi tu hivi, kinapiga kona hivi.
Mm. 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 Ni choo.
Kwa hiyo choo hapa, kwa hiyo hapa kuna kamlango hapa, alafu huku hivi watu wanalala. Kwa hiyo kile kigodoro, si unaona hichi kigodoro ni vidogo vidogo hivi, kile kigodoro hapa, yani na huyu anaunga hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa hapa na hapa mimi nalala katikati mmoja, hapa na hapa analala. Kwa hiyo tunaenda kwa kusapotiana hivyo. Eti sio kile kigodoro mnalala watu wawili, mmoja analala katikati, huyu na huyu anashikana vile
Wana share ni. Mm.
na huyu hivyo hivyo, mnaenda hivyo hivyo kwa kupangana. Eti wanavyosema eti ukilala ubavu mmoja ni ubavu mmoja, Unageuka tu kama kugeuka, na kama unalala tu nyumbani.
Mm.
Ikifika usiku muda kama huu napiga stori, ikifika Wote mwenye ibada wanasali, wanapiga maombi. Sasa unakuta mimi nimepewa chakula mchana, sijisikii kukila.
Mm.
Kwa hiyo mle wanastahili ndugu baba. Kuna haya mashuka yetu, kuna mashuka kule wanayatoa ya mablanketi yale, ile shuka unachukua ule ugali, si unakuja bado ni wa moto. Na mwingine labda si unakuta nimekwambia ukifika kule unazaliwa, unapata mama, mnakuwa labda watu wangapi, mnakula ile pleti moja ni kubwa, ule mwingine mnachukua ugali na huu mnaunganisha hivi, alafu mnauzungusha kwenye ile blanketi, hata mablanketi mawili mnauzungusha ule ugali mle, mnaufunika na manguo, yaani kufikia hadi muda wa saa 2 saa 3 uga moto ila maharage yanakuwa vile vile.
Mm.
Kwa hiyo mnakaa, maisha yanaendelea hivyo hivyo, nikawa hivyo hivyo. Ikifika muda kama huu watu ibada ibada ibada, ikifika usiku nalala sasa 11. Kwa hiyo siku ya ibada watu wanaabudu vizuri tu. Siku ya Waislamu wote na Wakristo wanasapoti,
Mm.
wote wanasalia pale nje, wote wanasapoti kabisa, hamna kudharau dini ya mwenzako. Siku ya Sabato wote mnakaa mnasikiliza, maana mle kuna wachungaji, kuna wanini. Kwa hiyo unakuta siku kama hiyo kuna spika kule kwa wanaume ndo wanaosalisha, kama ni siku ya Waislamu, kuna spika imefungwa waya, mnasikia huku kwa wanawake, yani imefungwa kule kwa wanawake.
Mm. Mm. Mnasikia huko. Mm.
Kwa hiyo kuna siku ya mziki, mnawekewa mziki, watu wanakucheza, wanacheza, mnawekewa taarifa ya habari, maana kule kwa wanaume kuna TV, kuna uwanja wa mpira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiwa wanaswalisha wanaume kule na Waislamu, mnajiandaa mnaswali. Kule kwa wanawake wakiwa wanahubiri kwa wanaume kule, maana kule wana mic, wana kila kitu, na huku mnakaa kabisa mnasikiliza ibada inavyoenda, kila kitu. Yaani tena wana imani nzuri mno.
Na labda katika jela mle ulipokuwepo, kuna kitu gani ambacho hutoweza kukisahau katika maisha yako ambayo kilikutokea ndani ya jela mle, au kuna shurba fulani hivi yani, au kupigana au kitu chochote ambacho unakikumbuka ambacho hutoweza kukisahau, kiwe kizuri au kibaya?
Yaani mle jela ninachokikumbuka ninachokwambia hivi,
Mm.
hawa wadada hawa wanaokamatwaga usiku
Mm.
wanaojiuza hawa wanaokamatwa,
Mm. Mm.
kumbe wanajua tekniki za kutoka mle jela, za kutoroka mle.
Mm.
Sasa mkimaliza kula uji nini, huwa kuna sehemu kubwa pale, kuna mabomba kabisa.
Mm. Mm.
Napashukuru kule maji hayakatagi jela, maji hayakatagi.
Mm. Mm.
Kuna sehemu pa kuosha vyombo, kuna lisinki kabisa kama tunavyoosha hivi masinki yale ya kuosha, kumbe yamejengewa kwa simenti.
Mm. Mm.
Kumbe pale kuna chance wanatokea pale, wanapita juu ya bati.
Mm.
Sasa pale Butimba huwa kuna kigorofa fulani,
Mm.
huwa kuna kigorofa fulani kirefu, yaani kiasi kwamba kinazunguka kwa, yani hata mtu yoyote, yani kinaona mbali, ndo kuna askari huwa analala anakaa mle.
Mm. Anapiga rada mle. Mm.
Ehe, kumbe hiyo siku bana kulalamo
Mm.
wale madada wakanishawishi, acha tupande, acha tupande, tembee juu kwa juu.
Mm. Mm.
Unajua kwa wanawake hapana mkazo sana kama kwa wanani, acha tupande.
Kwa wanaume.
Tukapanda ule ukuta, tukatokezea, tukaanza kutembea, maana ukuta wa hii bati imejengwa kama slope hivi, slope tunaielewa, bati za kulaza, afu juu hapa inapita nini?
Mm. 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 Ule mkanda ule kuzuia ule maji ule.
Inapita ukuta ule matafari kama huu mjengo uliojengwa sasa hivi unakuta wanajenga kama kigorofa fulani, juu anaweka matafari.
Mkingo. Mm. Mm. Mm.
Sasa ule ukuta, ila sanyenge ile ya ngome moja ni hii, ule ukuta sasa ndio unaotenganisha kwa wanaume.
Moja na wanawake.
Sasa ile kupanda kule, si hawajaweka zile shoti, hawajaweka kabisa, ni ukuta tu kama ukuta. Chini kuna yale mamiba yale makatani fulani yenye miba, ile katani imetanda kutoka hapa, yani upana, hata kama ukirukaje uiruki, imetanda upana kutoka hapa hadi hata kwenye choko.
Mm.
Hizi zote level za katani.
Kwa hiyo hata ukiruka utatokea kwenye katani.
Sasa zile katani zimesimama hivi. Nani aruke arukie huko? Ah, mimi nikapiga kelele. Si wakasikia.
Wale madada.
Wakasikia wale wadada wakaanguka wakaangukia kwenye katani.
Mm. Mm.
Wanasema bora tuchomwe ila tutoke.
Mm.
Mimi nikashindwa, nikasema siwezi. Tena niinguze vidonda.
Mm.
Ah, si wakasikia. Ulipigwa.
Na wale madada wameondoka.
Hawakuondoka, mimi nilipiga kelele, sasa bado wanahangaika pale, si nje kuna maaskari.
Ah, okay.
Wakakamata.
Mm.
Nilipigwa.
Mm.
Ndio tukawakamishwa wafungwa kwenye kile chumba.
Mm.
Kikamwagwa maji, maji ya humu.
Mm. Mm. Ya magoto.
Alafu na fimbo zimetembea. Nalala humo. Hamna kula, hamna maji, kunywa maji hayo hayo.
Mm.
Bomba ya kwenye zile choo za huko zinalokiwa.
Mm.
Siku ya kwanza, ya pili, mpaka ilibidi niombe mimi mwenyewe msamaha. Nilikiri sitarudia. Yaani nilikiri sitarudia. Wenzangu walishazoea. Wakasema wewe inatakiwa urudishwe, kafungwe upya. Yaani nililia hiyo siku kwa mkuu wa gereza. Yaani nililia. Ndio katoka hapo, yani kuonekana yani mwema, nikawa naenda. Wale wadada wakasikia mahali wakachukua shaga wazoea, wanawaletaga, wanawakamata muda si muda wanawaleta. Mimi nikatumikia, nikaambiwa yani wewe umehukumiwa afu unaleta ujinga, afu mnatoroka jioni hii, hivi mna akili timamu nyinyi? Wanawafanyia fair, wanashindwa kuwawekea makufuli nje. Mna akili timamu?
Mm.
Yani unajua kuna maneno wanakuambia mpaka kiasi kwamba wewe mwenyewe unaanza kujutia ulichokifanya.
Mm.
Wakasema yani makosa yako yenyewe ya kijinga, unataka kujiongezea tatizo kubwa. Ah, nikamuomba yule baba. Yule baba alikuwa ni mwelewa, akasamea.
Mm.
Nikaendelea tena kifungo changu. Yaani nimebakiza kama ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Maana ni mfungo wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Bakiza kama siku hizi
Nne.
nitoke 2005. Kulikuwa na mamangu mdogo kaja pale gerezani
Mm.
kumsalimia rafiki yake.
Mm.
Akiwa mle akaniona, maana pale kuna nani, yani pa kusalimia pako kama hapa, alafu hapa kuna nondo tu.
Mm. Pana nondo nondo papo wazi, alafu wengine wapo uwani kama vile.
Ehe, alafu kule unakuona mpaka kule.
Eh.
Akaniita, nilivyomuona sikuitika. Sasa akaniita kwa jina la Zara, wakati mimi nimefungwa kwa jina la Epi.
Mm.
Sikuitika. Dada, niitieni huyo. Huyo anaitwa nani? Fulani huyo. Wala hata sikumjali, mimi nishachukia mpaka familia yangu. Sikumjali. Baada ile askari akatumia nguvu, ikabidi niende. Akaniuliza, na wewe hapo umekuja lini? Wewe si unaona. Kwa hiyo unatoka lini? Wakamwambia huyu amekaribia kutoka na siku ngapi tu anatoka. Hamna mwanangu, yaani leo hamna. Leo naenda kuwaambia ndugu mama, dada zangu na bibi zako wajue uko jela, wamesha kutafuta mno. Tena nirudi nyumbani kwa mama. Kwa hiyo unatoka tarehe ngapi? Nilikuwa natoka kwenye tarehe 27, 27 ilikuwa tarehe 27 mwezi wa saba. Nikawaambia hivi natoka tarehe 29. Ndio natoka. Baada ya kunisemesha nilikuwa nimeficha hii nembo hivi nikatega natoka tarehe 20.